Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa jina naitwa Mwinjilisti Rebeka Shumbi Mwangende. Nampenda Yesu. Namshukuru Bwana Yesu ameniokoa. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu aliniita katika huduma mwaka 2006. Mimi ni mama wa watoto watatu na mume mmoja. Ninamshukuru Mungu aliponiita, ni mzee Kulola ndiye aliyeniwekea mikono, aliniita Mwanza akaniwekea mikono. Aliponiwekea mikono basi nikatoka nikaanza huduma. Ninamshukuru Mungu toka nilipoanza huduma sijajuta, nimemwona Yesu Kristo akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika huduma hii nimemwona Mungu akinitetea, nimemwona Mungu akinipitisha kwenye mabonde na milima, nimemwona Mungu akinipitisha, akinisaidia hata katika moto pia. Katika huduma hii mpaka sasa nina miaka 15 kwenye huduma. Nimemwona Roho Mtakatifu akitembea pamoja nami. Nimemwona Roho Mtakatifu akinisaidia katika huduma. Pia hata nilipokuwa chuo cha Biblia 2011 sikuwa na ada ya kusoma chuo. Lakini namshukuru Bwana Yesu alituma ada kutoka mbali Marekani, ikaletwa, nikaja nikasoma. Nikiwa kwenye maombi ya kila siku namsihi Mungu, nitasomaje mimi? Natamani nisome chuo cha Biblia, nitasomaje? Lakini Bwana alileta ada kwa njia ya muujiza, nikasoma chuo cha Biblia nikamaliza na nikaendelea na huduma. Katika huduma hii nimemwona Mungu nikiwa chini ya mchungaji Kristo Ngoi wa Temeke pale EAGT. Nimemwona Mungu akinisaidia na nimekaa chini ya wachungaji wakinisaidia. Ninamshukuru Bwana Yesu, amekuwa mwema, amekuwa akiniongoza kwenye huduma na akinitumia, na miujiza mingi imekuwa ikitendeka. Mfano ilikuwa 2009 kuelekea 2010, Yesu alikuja pale ndani. Alipokuja, mimi na watoto wangu tulikuwa tunapita kwenye mapito. Yesu alipokuja pale ndani ilikuwa tarehe 31 kwenda tarehe 1 ya 2010. Yesu alipokuja tulikaa mpaka saa 8, tulikuwa tunaangalia televisheni, kulikuwa na maombi uwanja wa Taifa. Tulipoachana muda wa saa 8 hivi tukaenda kulala, mimi na binti yangu wa mwisho. Kijana wangu wa kiume Yesu akamtokea chumbani kwake. Alipomtokea kijana alikuwa amelala. Ghafla aliona chumba mwanga unawaka chumbani. Mwanga ulipokuwa unawaka akaambiwa, Josefu amka. Alipoamka anasema, mama, pambia kuabudu ikaanza moyoni mwangu, ikaanza kusifu. Lakini yule mtu alisimama karibu na mlango, nilimwangalia mara moja tu, sikuweza kumwangalia mara ya pili. Pambio ile nikaanza kuabudu, nimwangalia mara moja, nikasujudu, alafu nilikuwa nashuka tu, nikanyanyuka, nikachukua bukta yangu, nimefumba macho, nikaivaa, nikapiga magoti, nikaanza kuomba. Akaniambia, Josefu, sikiliza. Akaanzia familia yangu, akasema, huduma ya mama yako naenda kuiinua. Mama yako nitamuinua kwa sababu ananipenda. Mama yako nitamtumia kwa sababu ananipenda. Dada zako nitawainua, endelea kuwaombea. Dada zako wote nitawainua, na we mwenyewe utanitumikia, naenda kukuinua. Akaambiwa, wakati ule tulikuwa tumefiwa na mchungaji pale kanisani EAGT, mchungaji Masalu. Akaambiwa kanisani, nenda akamwambie mchungaji Ngoi, ninakwenda kumuinua na kanisa ninaenda kuliinua.
Akaletewa wachungaji ambao hawajui, akaambiwa Joseph, unamfahamu huyu mchungaji? Akasema simfahamu. Akaambiwa kwamba huyu mchungaji huyu naenda kumuondoa kwa sababu hajasimama, anaichafua kazi ya Mungu, na huyu hapa naenda kumuondoa, amekengeuka. Sasa wale wachungaji alikuwa akionyeshwa, mmoja alikuwa amevaa suti ya kijani, na mpaka sasa wachungaji kweli hawapo, walishatangulia mbele ya haki. Akapelekwa mpaka uwanja wa mkutano mmoja huko Geita pale, akasimamishwa, akaanza kuhubiri, akahubiri, lakini waliokoka watu wawili tu. Baadaye akarudishwa tena. Anyway, aliambiwa mambo mengi kuhusu huduma. Baadaye akasema kwamba nataka nimuone malaika Mikaeli. Ghafla akaonyeshwa malaika Mikaeli na malaika Gabrieli. Akaniambia, mama, ni warefu, wana macho ya bluu. Siku nyingine ni tukiwa katikati ya uwepo, maana tulikuwa wote tunaomba na watoto wangu kila siku, tulikuwa kwenye mapito pia, tulikuwa yani tuko Mungu, tulikuwa tunamuona Mungu kila leo. Siku hiyo kilichonitokea nilikuwa nataka nikahudumu Mbeya. Nilialikwa kwenda kuhudumu Mbeya sehemu za Ubaruku. Kilichotokea nikaa nasema Bwana Yesu, wakati naomba naambia mimi sitaki kuweka mikono, nataka nikihubiri tu watu waponywe huko huko, wajazwe Roho Mtakatifu na waponywe. Basi siku hiyo kilichotokea ndani kwangu, niliona kama kimbunga vile kinakuja, lakini ghafla nikamwona mtu amevaa shati nyeusi imechanika chanika na suruali nyeupe imechanika chanika, yani imechanika tu humu, imechanika tu. Sasa Roho Mtakatifu akaniambia, huyo uliyemuona juu huyo ndio Yesu. Neno likaja katika ile Mwanzo 18 mstari wa kwanza, jinsi Ibrahimu alivyokuwa amekaa wakati wa jua, alafu malaika wale watatu wanataka kumpita Ibrahimu, akainuka akawakimbilia, akawakaribisha, akasema karibuni, msinipite, karibuni mje mpumzike. Likaja lile neno moyoni mwangu, nikakimbia nikaenda nikamshika mkono, nikamuingiza ndani, nikamkalisha kwenye kochi. Wakati nimemkalisha kwenye kochi, nilimshika mikono yote miwili. Likaja tena lile neno ambalo Yakobo alimshikilia malaika hakumwachia, ndivyo na mimi lilivyokuja. Sasa likaja neno moyoni mwangu kwamba mwite binti, usimwachie, mwite binti alete maji ili uje mnawishe miguu. Kwa hiyo nikamwita binti yangu wa kwanza, Recho, lete maji kwenye beseni, lete maji. Sasa binti akaa anazunguka jikoni, akachelewa, hakuleta yale maji. Mimi nikaendelea kumshikilia tu mikono, tunaangaliana, akaa na tabasamu. Nikamwambia hivi, baba, mi naenda kuhubiri Mbeya. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2010. Baba, mi naenda kuhubiri Mbeya, mi sitaki kuweka mikono kwa wagonjwa, nataka nihubiri tu wagonjwa waponywe huko huko, wajazwe Roho Mtakatifu huko huko. Akaniangalia tu akatikisa kichwa hivi, hakunijibu. Sasa wakati nimemshikilia na tunaongea naye pale, yeye hakuongea, alitikisa tu kichwa. Alivyotikisa kichwa, ghafla kikaja kimbunga, kama kimbunga. Kikaja kimbunga kikubwa. Anyway, tuliongea mambo mengi, nilikuwa najieleza mimi. Nilikuwa namuelezea tu mambo ya huduma yangu, mambo ya watoto wangu, jinsi watakavyosoma, watasomaje, mambo ya huduma tu. Basi kilichokuja kutokea, kikaja kimbunga tena ghafla, Kikaja mabati akaanza kuezuliwa, upepo mkubwa ukaanza kuezua mabati, ukaanza kupeperusha kila kitu kinaondoka. Nikamwambia Recho, nenda kamuite Pendo, kimbunga, kimbunga hicho, nenda. Recho akatoka. Wakati anakimbia akamwite mdogo wake, ghafla kwenye fence nikaona gari nyeupe nzuri inaingia, na Pendo anaingia na gari nyeupe nzuri. Sasa alipoingia nikamwachia yule mtu niliyekuwa nimemshika ili nimkimbilie Recho, nimwambie, nikasema Recho rudi, rudi, Pendo amesha rudi. Wakati namuita Recho arudi, ni huwa anapigwa ili paja la kulia papu, nikapigwa. Nilivyopigwa nikaamka. Nilivyoamka sikumuona huyo mtu, nikaanza kulia, nikaanza kuomba, nikaanza kububujika, nikaanza kuzunguka humo ndani, nikaanza kutembea humo ndani namuomba Mungu, nikatembea vyumba vyote namtafuta yule mtu, sikumuona. Nikalia sana, kumbe kulikuwa kumekucha, ilikuwa ni saa 10. Kulikuwa kumesha kucha, kumbe ilikuwa ni saa 10. Maana nilimshika sana mikono, sikutaka kabisa kumwachia. Sasa bahati mbaya nikamwachia, wakati namuita binti nikakuta kashaondoka. Basi nikalia sana hiyo siku, nikalia sana. Ilikuwa ni Jumamosi kuamkia Jumapili kanisani kwetu Temeke EAGT, huwa tuna ibada tatu, asubuhi 2 na jioni 1. Kijana wangu akaamka akaa ameshaenda kanisani, alivyorudi kanikuta mimi nalia, naomba nalia, akaniambia mama wewe kila saa ni kulia tu. Akachukua kitambaa akaanza kunifuta, mama kila saa ni kulia tu, ni kulia tu. Basi akaniuliza vipi, nikamwelezea jinsi ilivyokuwa usiku. Hilo likaa limepita. Kwa hiyo kila nilipokuwa nasimama kwenye huduma, nilikuwa na, yani popote nilipokuwa nasimama nimeuona uwepo wa Mungu ukiwa mwingi. Nimeenda mpaka vijijini, kwa mfano nimewahi enda kijiji kimoja Sengerema kule, yani ni porini kabisa kabisa, wanaita Ngoma, nikahubiri kule. Nikaenda Izumbwe nikahubiri nako, Mungu akasema na mimi hapo. Nilionyeshwa kwa habari ya vitu vingine tu, na napo nikaomba usiku kucha. Yani Mungu amekuwa alafu huduma imekuwa ni kubwa kama Mungu alivyoahidi kwamba huduma yangu itakuwa kubwa. Nimemwona Mungu akiwafungua watu. Yani nimetembea vijiji vingi, Mwanza, Geita, Tabora, sehemu za Mbeya huko, Shinyanga, yani anyway Kahama, nimetembea maeneo mengi, nimemwona Mungu akiwafungua watu Morogoro huko, Dar es Salaam hapa hapa, nimeenda Rwanda, Kigali, nimeona watu Mungu akiwafungua watu, nikihubiri watu zaidi ya 1500. Nimeenda Zambia 2019, nimeenda Zambia, nimeona Mungu akiwafungua watu kwa upande wa wainjilisti. Nikisimama nje Mungu anawafungua watu, nikitumika ndani Mungu anawafungua watu. Nimemwona Mungu akitembea pamoja na mimi, sawa na message iliyo ambayo alipokea kijana kwamba mama yako naenda kumuinua. Na wakati huo huo kulikuwa na ministry nyingi walioniomba kwamba niende nikatumike nao, lakini kila nilipokuwa wakiniambia mzee Kulola kabla hata hajafariki, siku moja akanitokea. Alivyonitokea ni kuna ministry fulani walikuwa wananiita nikatumike nao, ilikuwa ni 2012. Mzee Kulola aliponitokea akaniambia kwamba Mama Mwangende, nataka nikuvute ufike huku niliko. Maana nilimwona ye yuko kama gorofani hivi, yuko juu kwenye gorofa. Sasa kila nilipokuwa na kwenda ananivuta, nilijikuta nimevaa kaptula kubwa bukta, pesa zinamwagika chini, na shuka upesi upesi kwenda kuziokota zile hela chini. Mzee Kulola kila alipotaka kunivuta mimi nashuka kwenda kuziokota zile pesa.
Sasa akaniambia achana, acha, mimi nataka nikuvute ufike huku uliko. Na hiyo ilikuwa ni ndoto. Baadaye nikapigwa kama ninavyopigwaga hivi. Nilivyoamka nikaanza kuomba msamaha, nikaambia Baba, sitakwenda popote, nitaisikiliza sauti yako. Na wakati huo nilikuwa chuo cha Biblia. Ghafla kesho yake nikapigiwa simu na watu kwamba tunataka tutumike na wewe, tutakujengea nyumba, tutakupa usafiri, utakuwa unaenda kwenye mikutano Canada, Nigeria, South Africa. Ndio hivyo. Baadaye nikawaambia kwamba niko chuo cha Biblia na naomba mnipe muda, na hapa nasomeshwa na EAGT, naomba mnipe muda kwanza kwa sababu niko chini ya EAGT, alafu mnipe muda pia nipate kibali, nimuombe Mungu, kama Mungu akitoa kibali. Basi nilivyowajibu vile sikuweza kwenda tena. Nikamwambia Mungu, kama sio mpango wako, naomba watu wasirudi tena kunishawishi. Kwa hiyo toka hapo nimemwona Mungu akinitumia kwa viwango vya tofauti. Nimemwona Mungu akinishindia katika mapito mbalimbali. Nimemwona Mungu pia hata kwa upande wa watoto wangu akiwashindia na kuwatetea na kuwainua, sawa na yule kijana wangu wa kiume ambaye yeye huwa ana karama ya kuona pia na kufasiri ndoto. Yeye namfananisha na Yusufu yule aliyeuzwa na ndugu zake Misri, naye huyo anaitwa Yusufu hivyo hivyo, namfananisha kama alivyosema yule kijana wangu kwamba mama, Mungu anaenda kukuinua, ndivyo ilivyo. Nimeiona huduma sasa inabadilika mpaka sasa. 2018 ilikuwa ni Krismasi, nilialikwa kwenda kuhubiri Morogoro na mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Malisa, sehemu za Kayenze. Nikaenda pale kwenda nilienda kuhudumu Krismasi kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Ilikuwa ni mwisho wa mwaka. Basi niliongozana na mwenzangu. Nilipoenda pale wiki nzima tukahudumu. Mwenzangu ni mwalimu, mimi ni mwinjilisti. Ilipofika siku ya Jumapili, mwenzangu akafundisha, akanikabidhi maiki saa 6. Aliponikabidhi maiki, niliona wingu kubwa la malaika limezunguka mahali pale. Uwepo ulishuka kwa ghafla, ndipo nilipoona kwa mara ya kwanza kwamba sasa Mungu ananitumia kwa viwango ambavyo mpaka naogopa. Yani mpaka mi mwenyewe nakuwa naogopa yani. Yesu alishuka pale Morogoro FPCT Kayenze kwa mchungaji Malisa. Yani alishuka kwa kishindo. Badala ya ibada ratiba yao ni kutoka saa 6:30, tulikuja kutoka saa 12 jioni. Uwepo wa Mungu ulikuwa mwingi, Roho Mtakatifu alimwagika, Yesu alishuka mwenyewe. Wa mapepo tulikuwa tuweki mikono, walikuwa anapona wao wenyewe. Yaani Mungu alikuwa anawaponya mwenyewe, Yesu alikuwa anaweka mikono mwenyewe. Nikamshangaa Mungu kwa mara ya kwanza, nikaona yani uwepo ulikuwa mwingi, vipawa vikashuka, karama zilishuka, yani nguvu za Mungu zilitikisa mahali pale. Hakuna aliyetoka kujisaidia nje, wala hakuna mtu yeyote aliyesikia njaa au mtoto mdogo kulia. Watoto wote walinyamaza kimya. Yani eneo lile lilinyamaza kimya, lakini uwepo wa Mungu ulitawala. Watu walibubujika, watu waliomba, waliomba. Binti wa mchungaji akainuliwa pale pale, akaanza kutabiri pale pale, ambao huwa wanakwaya, naongea na wanakwaya. Wanakwaya muda mwingi wamekuwa wakihudumu kisanii. Pale pale akaanza kusema, wewe ni mwimbaji lakini umejichafua, unapanda madhabahuni wakati umejichafua.
Umejichafua. Kwa hiyo akaanza kama mtu alifanya uzinifu, ameingia kwenye ibada pale pale, watu walijulikana pale pale, ile karama yani pale pale, yani Mungu alianza kusema na watu. Kwa hiyo toba ikaanza pale pale, watu wakaomba, waliomba, waliomba mpaka jioni. Uwepo wa Mungu ulikuwa mwingi. Kwa hiyo ibada ikaisha saa 12:30, lakini watu waliendelea kuomba, napo mchungaji alifanya kama kuwanyamazisha, lakini nguvu ya Mungu ilikuwa nyingi. Kwa mara ya kwanza ndipo nilipoona kwamba Mungu sasa kuna kitu cha ziada ameniongezea, ambacho kwa unyenyekevu mkubwa ninaendelea kumheshimu Mungu na naendelea kumtii Mungu na ninaendelea kunyenyekea na naendelea kutumika katika roho na kweli na kuendelea kuwa mnyenyekevu, kwa sababu kitu ambacho nimepewa sasa ni kikubwa. Basi 2018 hiyo nimeendelea na huduma hivyo hivyo, Roho Mtakatifu ananitumia. Kilichokuja kunishangaza zaidi, kuna mchungaji mmoja pia ni wa FPCT aliniita nikafundishe ujazo wa Roho Mtakatifu. Ilikuwa ni wiki ya Pentekoste kwa makanisa yote ya Kipentekoste, ilikuwa ni wiki ya Roho Mtakatifu. Ikabidi sasa nikafundishe pale kwa wiki nzima. Nilianza tarehe 22 kama sikosei. Nilianza tarehe 20, wiki nzima. Kwa hiyo nikaa nafundisha pale kila siku jioni kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Nikaa na wafundisha kwamba Roho Mtakatifu ni msafi. Roho Mtakatifu ni Mungu. Yesu alipopaa, alipoenda, alisema kwamba atamtuma Roho Mtakatifu ambaye atalisaidia kanisa. Maana bila Roho Mtakatifu wasingeenda. Nikatoa mfano kwamba Petro alimsaliti, angejazwa Roho Mtakatifu asingemsaliti, kwa sababu Roho Mtakatifu ni msaidizi. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Roho Mtakatifu ndiye anayetupa nguvu za kuomba. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuomba vizuri. Anasema katika Warumi 8:26 ya kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia kuomba, kwa sababu hatujui kuomba. Tunaomba vibaya kwa sababu hatujajazwa nguvu za Mungu. Na unaomba kidogo kwa sababu huna nguvu za Roho Mtakatifu. Na pia huwezi kushinda majaribu kama huna nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia. Na Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nikawaambia kwamba kwa nini anaitwa Roho Mtakatifu? Anaitwa Roho Mtakatifu kwa sababu ni mtakatifu. Anasema ya kwamba Mungu ni mtakatifu. Ukisoma ile Walawi 11 mstari wa 44, anasema iweni watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Nikawafundisha ya kwamba ili kanisa la wakati huu wa mwisho litembee na Mungu, lazima kanisa lifundishwe utakatifu. Lazima kanisa lieleweshe kwamba kwa wakati huu wa mwisho tulio nao ni wakati wa utakatifu, ni kutembea katika hali ya utakatifu. Kanisa litembee katika hali ya utakatifu. Wachungaji waache usanii, watembee katika hali ya utakatifu. Wainjilisti watembee katika hali ya utakatifu. Wazee wa kanisa watembee katika hali ya utakatifu. Waumini watembee katika hali ya utakatifu, ili Yesu atakapokuja anyakue kanisa takatifu. Ndivyo nilivyokuwa nafundisha. Nikawaambia kwamba wapo wengine unakuta ni washirika, lakini wanawasema wachungaji wao. Wako wengine ni washirika, wanawateta wamama wachungaji wao. Ujue kwamba mchungaji ni mama na mama ni mchungaji, na hawa watu ni kitu hiki kimoja, na wameitwa na Mungu mwenyewe.
Hawa watu wameajiriwa na Mungu mwenyewe. Wachungaji wameajiriwa na Mungu mwenyewe. Haipendezi washirika kuwainukia wachungaji. Kama mchungaji anakosea, hukumu yake Mungu anaijua. Mchungaji atahukumiwa na Mungu. Mama mchungaji atahukumiwa na Mungu. Mshirika huna ruhusa ya kumuinukia mchungaji. Hapo ninafundisha, niko Msongola. Nawaambia kwamba mkianza kuwasema watumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu ni mtakatifu, huwa anahama. Yeye ni mtakatifu, huwa anaondoka. Nikatolea mfano ya kwamba wakati ule Nuhu alipoambiwa tengeneza safina, waliingia watu 8 tu. Wale watu 8 walipoingia, baada ya gharika kuisha ile siku 40, baada gharika ya kuisha, mvua iliponyesha siku 40, dunia iligarikishwa. Wakati wa Nuhu waligarikishwa kwa maji, lakini safari hii dunia itagarikishwa kwa moto. Nikawaambia kwamba Mungu nani, Nuhu alimtuma kunguru akacheki duniani kama ardhi imesha kauka. Kunguru alibobea kwenye mizoga kwa sababu kunguru ni mchafu, hula mizoga. Lakini baadaye alitumwa njiwa. Nikamfananisha Roho Mtakatifu na njiwa. Roho Mtakatifu ni msafi, njiwa huwa hapendi kukanyaga kwenye matope. Nikatoa mfano kwamba njiwa yeye alipotumwa alienda akakata jani akampelekea Nuhu. Njiwa ni msafi, akampelekea Nuhu jani. Ndipo Nuhu alipojua ya kwamba dunia sasa imesha kauka. Ndipo Nuhu akajua kwamba kumbe ninatakiwa sasa kushuka. Unaona? Lakini sasa wakati huu tulio nao watu wamekengeuka. Dunia sasa hivi imebobea, na wahubiri wengi tumebobea kwenye mafanikio. Tumesahau kuwahubiri watu toba na msamaha wa dhambi. Tumesahau kuambia watu watubu. Tumesahau kuwaambia watu ya kwamba watengeneze. Wakati tulio nao ni wakati wa maandalizi. Tumesahau. Na Roho Mtakatifu anapiga kelele, na vinginevyo basi Yesu asingekuja, asingekufa. Yesu alikufa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Nikawaambia hivi, Roho ananena siku za mwisho waziwazi ya kwamba watu watajitenga na upendo ule wa kwanza. Wachungaji walikuwa wanampenda Mungu sana, sasa hivi wamebobea kwenye mali. Wainjilisti na mitume na manabii wamebobea kwenye mali. Watu wanashindana kwenye mali, wamesahau kwamba Yesu muda wote anarudi. Kuanzia sasa Yesu anarudi na Roho Mtakatifu anaongea. Na ukiangalia Israeli, shina limeshachipuka, lakini watu wanaona kama hawaoni, wana masikio kama hawana masikio, hawaoni ya kwamba sasa ni wakati wa unyakuo. Na korona ni mnyama limeandaliwa ili lije yani ni wakati wa mpinga Kristo kuja sasa kulisukasuka kanisa. Lakini Wakristo wamelala. Wakristo badala ya kuchangamka tumelala. Badala ya kuhubiri Injili tunahubiri utajiri na mali, wakati zote tutaziacha. Wakati nafundisha pale Msongola, nikawaambia ni wakati wa matengenezo. Ndipo ibada ilikuwa imeanza saa 3, hiyo ni tarehe 23 sasa. Tarehe 23 ilikuwa ni Jumapili. Ibada ilianza saa 3 asubuhi. Wakati nafundisha sasa kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu na wanadamu wote ili wamuone Mungu sharti wajazwe Roho Mtakatifu, na wanadamu wote ili waende mbinguni sharti wajazwe Roho Mtakatifu. Na Yesu atakapokuja ukiwa na Roho Mtakatifu ni kama sumaku. Yesu atakapokuja mawinguni, wewe una Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye atakaye kusaidia kupaa ili umuone Mungu, ili tukakutane na Yesu mawinguni. Roho Mtakatifu ndio atakayetusaidia kupaa tukaungane na Yesu Kristo ambaye ni Bwana wa mabwana. Ndipo nilihubiri mpaka saa 8 mchana.
Nilipohubiri mpaka saa 8 mchana, nilikabidhiwa maiki saa 6 na sheria yao ilikuwa kwamba nimalize ibada saa 6:30, lakini nilikabidhiwa maiki saa 6:10. Nilipokabidhiwa maiki saa 6:10, nilimaliza mahubiri saa 7 nikiwa Msongola FPCT. Nilipomaliza saa 7 ile ikabidi niwaingize kwenye maombi. Nilipowaingiza kwenye maombi, mvua ya mawe ya Roho Mtakatifu ilishuka, watu waliomba mpaka saa 8. Walipoomba mpaka saa 8, ile nataka kufunga sasa ibada ili tuondoke. Ghafla kulikuwa na mtoto wa miaka 13 nafikiri, yuko form 2, akanifuata akaniambia, mtumishi, niwekee mikono, naomba macho ya rohoni. Ile nguvu iliyomshukia ilikuwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ilikuwa ni nguvu ya ajabu wapendwa. Ninaongea na dunia nzima, ilikuwa ni nguvu sio ya kawaida. Ghafla yani alinianguka pu. Alipoanguka, kwa sababu washirika walikuwa hawajaondoka, wakajua huyu ana mapepo, ni nguvu za giza. Lakini kwa sababu Morogoro Kayenze kwa mchungaji Malisa hii hali ilishatokea, nikawaambia hapana, huyu ni Mungu sio mapepo. Pale pale yule mtoto akaniambia, mtumishi wa Mungu, niwekee mikono, naomba macho ya rohoni, naomba macho ya rohoni, naomba macho ya rohoni. Yesu, Rabi, Rabi, nipe macho ya rohoni. Rabi, nipe macho ya rohoni. Yesu, nipe macho ya rohoni. Nikamwekea mikono, nikasema, Baba, mpe macho ya rohoni. Bwana Yesu, naomba umpe macho ya rohoni huyu mtoto, mpe macho ya rohoni huyu kijana. Yesu anaomba macho ya rohoni, mpe. Tukambeba tukamweka madhabahuni. Nilivyoomba vile kwamba Mungu ampe macho ya rohoni, ghafla yule kijana alibadilika, alinyanyuka pale pale. Aliponyanyuka akaja akanikumbatia. Aliponikumbatia akaniambia, mwanangu, ninakupenda, unaifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Akasema, ninakupenda mwanangu, unanifurahisha. Akaniambia, unaifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu na unanifurahisha sana, ninakupenda. Nikamwambia, Baba, na mimi ninakupenda. Akaniambia, sasa kanisa hili la Msongola watengeneze, kanisa la Msongola watengeneze, viongozi watengeneze, vijana watengeneze, wamama watengeneze, mashemasi watengeneze. Wanamsema mtumishi wangu mimi ndio nimemwajiri. Wanamsema mchungaji mimi ndio nimemwajiri. Wanamsema mama mchungaji mimi ndio nimemwajiri. Kanisa litubu, kanisa litubu. Kulikuwa na kijana moja mbele amepiga magoti, ni mwinjilisti, akaambiwa atoke pale mbele, analichafua kanisa, atoke pale mbele. Akasema kanisa zima litubu. Akasema kanisa litubu. Pale pale nikaanza kuambia, naomba watu wote hapa kanisani mpige magoti mtubu. Wengine kule nyuma akaanza kudiskasi kwamba ni mapepo, ni roho ya uchonganishi, lakini haikuwa kweli, ni mvua ya mawe ilinyesha. Nilinyanyuka nikaambia, anayeona amechoka aondoke aende nyumbani akampikie mume wake. Anayetaka kusikiliza na kuomba arudi apige magoti mtubu. Nikabidi niwatoe kule nyuma wote, wakaja pale mbele. Walipokuja pale mbele, kila yani kipaa kiliposhuka, karama iliposhuka kwa huyu mtoto, walikuja manabii wengine wawili, ni mabinti, mwingine na kama miaka 14, mwingine miaka 16. Wote walijazwa na wenyewe tofauti kwa kila mtu jinsi Mungu alivyomtumia. Wakamejazwa na vijana wa kiume wakajazwa, hakuna aliyestahimili. Ilikuwa na ni kilio kama mtu mpaka watoto wa miaka 4, miaka 6, miaka 8 walijazwa Roho Mtakatifu kwa nguvu. Yani kila mtu alikuwa anagagaa kivyake, kila mtu alikuwa analia kivyake, kila mtu alikuwa anaomboleza kivyake, kila mtu alikuwa anapiga kelele kivyake. Sauti zilisikika, kila mtu walilewa Roho Mtakatifu, sawa na Matendo 2 inayosema ya kwamba wakati siku ya Pentekoste kina Petro wapo pale, Wanasubiria ujazo wa Roho Mtakatifu, Yesu ameshapaa. Basi Msongola juzi walilewa Roho Mtakatifu, waliomba. Akanifuata nabii wa pili, akaniambia kwamba mwanangu, kwanza yule nabii wa kwanza, yule mtoto wa kiume, akaniambia mwanangu, baada ya siku 10 nakuja kulitoa kanisa langu. Baada ya siku 10 nakuja kulinyakua kanisa langu. Baada ya siku 10 nakuja kuwachukua walio wangu. Nikamwambia baba, unaniambia baada ya siku 10? Akasema nenda kaiambie dunia, nenda kawaambie watakatifu, nenda kaiambie dunia ya kwamba baada ya siku 10 ninanyakua kanisa langu, nachukua, nakuja kuchukua kanisa langu. Ni mtoto wa kiume. Nikamwambia baba, unaniambia niwaambie baada ya siku 10, wataniita nabii wa uongo. Zikitimia siku 10 haujaja, wataniambia nabii wa uongo. Akasema maana yake ni hivi mwanangu, baada ya siku chache sana kuliko mnavyowaza, hamuoni shina limeshachipuka? Hamuoni Israeli kuna nini? Hamuoni shina limeshachipuka? Hamuoni na macho, mna macho hamuelewi, mna masikio hamsikii, hamuoni, hamuioni korona, hamuoni watu wanaabudu korona badala ya kuniabudu mimi. Korona amekaa makanisani, watu wanaabudia kwenye mitandao, hamuoni? Nenda kaiambie dunia. Akaniambia utakwendaje? Nenda YouTube, nenda YouTube mwanangu, nenda YouTube, nenda kawaambia ya kwamba nakuja baada ya siku 10 nakuja. Maana yake ni hii, baada ya muda mchache nakuja kulitoa kanisa langu. Baada ya muda mchache nakuja kulitoa kanisa. Siku sio nyingi kuliko mnavyozani. Akasema kizazi hiki hakitapita, nakuja kuchukua tena, muda ni mdogo kuliko mnavyozani. Wakati anaongea vile akaondoka, akaenda kuongea na mchungaji na wengine. Akaja binti mwingine wa kike, naye amepewa karama hiyo hiyo. Yule alikuwa amefumba na macho akuniangalia usoni. Akasema akanipaka usoni na kichwani. Akasema na kuongezea upako mwanangu, na kuongezea upako, na kuongezea na mafuta. Nenda kasimame kwa dunia, nenda kawaambie ninarudi. Akainua mkono huu wa kulia, akasema vidole vingapi hivi? Nikamwambia 5. Akainua tena huko akaniuliza vidole vingapi hivi? Nikamwambia 5. Akasema kwamba ukivijumlisha vyote ni vingapi? Nikamwambia 10. Akasema baada ya siku 10 nakuja kulitoa kanisa langu. Akaniambia tena usizubae, nimekutuma, nenda haraka. Nenda mwanangu haraka, nenda haraka, nimekutuma. Nenda kaliambie kanisa, nenda kaiambie dunia, nenda kauambie ulimwengu ya kwamba ninakuja, muda ni mdogo kuliko mnavyowaza. Vyote vinavyowachelewesha mnaenda kuviacha. Kila kitu mnachokifanya mnaenda kukiacha. Kizazi hiki hakipiti. Akaja nabii watatu akaniambia, mwanangu umeshanisikia? Nikamwambia ndiyo baba, nimekusikia. Alikuwa ni binti. Akaniambia umeshanisikia? Nikamwambia nimekusikia. Akasema waiambie dunia watoto wa mama mdogo hawataniona. Iambie dunia watoto wa mama mdogo hawataniona. Mimi ni mtakatifu, wanakiabudu wasichokijua. Alafu waambie siku 10 mimi narudi. Akaniambia niwaambie wachungaji wawaandae watu ya kwamba sio siku za mwisho, ni kipindi cha unyakuo. Akasema kuanzia sasa muda wote hivyo mnavyovifanya vyote mtaviacha. Akasema ya kwamba ninakuja kunyakua kanisa langu takatifu. Ni wale tu waliojazwa Roho Mtakatifu, ni wale tu waliookoka, ni wale tu walioikana dunia, ni wale tu waliojitenga. Nikaambiwa ongea na dunia, itafsiriwe kwa Kiingereza, itafsiriwe kwa Kifaransa, itafsiriwe kwa lugha zote, ya kwamba sasa ni kipindi cha unyakuo, sio siku za mwisho kama wachungaji tunavyosema tuko siku za mwisho.
Akasema ya kwamba sio siku za mwisho, msihubiri watu kwamba ni siku za mwisho, waambieni watu kwamba ni unyakuo, ni kipindi cha unyakuo. Akaniambia nenda kawaambie wawaandae watu, ni kipindi cha unyakuo. Watu watengeneze, watu watubu, hubirini watu watubu, hubirini watu wajiandae kwa unyakuo. Ambao hajatengeneza watengeneze. Wengine wametoa mimba watubu, wengine wamefarakana na ndoa zao watubu, wengine wanauza madawa kulevya watubu, wengine ni wezi watubu, wengine ni majambazi watubu, wengine ni wauaji watubu, wengine wanaabudu miungu watubu, wengine ni waganga wa kienyeji watubu. Alafu akasema wako washirika wengine wanaenda kwa waganga kienyeji watubu. Sasa mimi ninaongea na dunia kama nilivyotumwa, naileta meseji kama nilivyoambiwa ya kwamba Yesu anarudi, ni muda mchache tulio nao. Yesu anarudi muda wowote kuanzia sasa. Na niliharakishwa, niliambiwa nenda unachelewa, nenda. Yani hizi wiki mbili naona kama nimepoteza. Nikipanda kwenye magari nahubiri, nawaambia watu tengenezeni, Yesu anarudi. Ni muda wowote Yesu anarudi. Ni muda wowote Yesu anakuja kulitoa kanisa. Nimekuwa nikihubiri kwenye mabasi, hata kama nikitoka hapa naenda Mwanza, naenda Kahama, naenda Mbeya, nikipanda gari lazima niwaambie watu kwamba ni muda wa matengenezo. Kama hutaki kutengeneza, message nimeshaileta. Siku ile hutasema kwamba mimi sikusikia. Siku ile hutambishia Mungu kwamba mimi sikuelewa. Nimeshasema. Ni kama televisheni, utajikuta tu unaenda tu, yani unanyosha tu mkono wa kushoto, unaenda tu, shetani anakudaka, unapelekwa kuzimu. Na wa Mungu watapita mkono wa kulia. Nimekuwa nikihubiri hadi kwenye magari ya kwamba mbingu ipo na jehanamu ipo. Usipotubu jehanamu ni ya kwako. Usipookoka jehanamu utaenda. Na tuna muda mchache kuliko tunavyowaza wapendwa. Shughuli zinatuchelewesha, ndio tufanye kazi ili tule. Paulo anasema asiyefanya kazi asile. Anasema kwamba tufanye kazi tule. Unapokuwa kazini kwako mhubiri Kristo. Unapokuwa ofisini kwako mhubiri Kristo. Unapokuwa kazini kwako, unapokuwa kwenye biashara zako, unapokuwa shambani, mhubiri Kristo. Ni sio siku za mwisho, tunasubiri unyakuo. Nimeambiwa niwaambie watu wasubiri unyakuo. Ukitaka kulala mwambie Bwana Yesu, huwa anajicheki hivi, Mungu Baba niambie kama kuna kitu kitanikwamisha, naomba unikague, uniambie ni kipi, na kama kuna kasoro ananiambia hapa mwanangu ulikosea. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, nimeileta message hii kwa dunia nzima, Tanzania, Afrika na dunia nzima, kwamba ni kipindi cha unyakuo, ni kipindi cha maandalizi, ni kipindi cha kutengeneza, ni kipindi kaa mkao wa kuondoka. Kwa Kiswahili kingine, kaa mkao wa kuondoka. Tunaondoka wapendwa, muda wote tunaondoka. Na tunaondokaje? Sharti ujazwe Roho Mtakatifu. Ninapenda kuongea na wewe ambao haujaokoka, ambaye sasa umeisikiliza hii message toka nilipoanza, ya kwamba unataka kumpa Yesu maisha yako. Nataka sasa nikuongoze sala ya toba. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi. Baba nisamee, nimekukosea usiku na mchana. Miaka yote mimi Yesu nimekwenda kinyume na wewe. Nimempinga Roho Mtakatifu, nimekupinga Bwana Yesu. Baba, naomba unisamee, nilikuwa sijui. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Baba, niandike na mimi katika kitabu cha uzima. Niungane na waliookoka, niungane na malaika mbinguni. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe u mwema. Ninasema asante kwa sababu unanipenda. Asante kwa kunifia. Asante kwa kifo chako kimenipatanisha na Mungu Baba, katika jina la Yesu. Basi naenda kukuombea.
Hii sala inayoenda kukuombea, kama unaumwa, kama una shida yoyote, naomba ushike pale unapoumwa. Kama una shida yoyote, shika kwenye moyo wako. Naenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeileta meseji kama ulivyonituma ya kwamba unarudi wakati wowote kulitoa kanisa. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, pokea katika jina la Yesu. Wewe unayeumwa, pokea wokovu sasa. Wewe unayetaka kuokoka, pokea wokovu. Yesu akutendee mema. Yesu akufungue kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tembea. Bwana Yesu onekana. Bwana Yesu afungue sasa. Roho Mtakatifu, wewe ambao ni nyenzo, nenda kawaponye, nenda kawafundishe, wakujue Mungu wa kweli, wakuamini Mungu wa kweli, wakutumikie Mungu wa kweli katika jina la Yesu Kristo. Baba uwaponye, Baba uwaokoe, Baba uwainue, Baba waonekanie, ionekanie dunia, isamee dunia, isamee Tanzania, isamee Afrika, wasamee wasioamini, wasamee wanaokupinga, wasamee wanaokudharau, wasamee wasiokujua, hata watoto wa mama mdogo wasamee. Yesu waokoe, maana ni wakati wa mwisho, muda wote unarudi. Bwana tusamee, utuokoe na korona pia. Asante kwa kutuponya na korona pia, maana umetuokoa Mungu wetu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba.